خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mada yetu ya leo ama darsa yetu ya leo itajiri kuhusiana na kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini basi tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilhali yeye ndiyo aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuongoa umma huu? Ndugu katika imani, tambua ya kwamba mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si suala la hiari, bali ni suala la wajibu kwako wewe kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elam rahimakallah anna alwajib ala almuslim, tambua ya kwamba jambo ambalo ni wajibu juu ya kila Muislamu ni yeye kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatullahi tabaraka wa ta'ala, kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala fauqa kulli shay'in, huku kumpenda huku kunatakiwa kuwe juu ya mapenzi ya kukipenda chochote kile ambacho unachokipenda. Li'annahu huwa alladhi khalaqana, kwa sababu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetuumba, warazaqana, na akaturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, watafaddala alaina bini'amihi al'azima, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia neema zake ambazo ni kubwa kabisa. Wa mahabbatullahi ta'ala min a'zami anwa'i al-ibada, bali pia tutambue kwamba kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ama mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika mapenzi ambayo ni ya hali ya juu na makubwa kabisa katika aina ya mapenzi. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi, na katika watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wako ambao wanawafanya kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawafanya kwamba na wao pia ni miungu kama vile alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbunahum, wakawa wanawapenda miungu hao ambao wamejitengenezea, kahubbillah, kama vile anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini kwa yule ambaye ama kwa wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mapenzi yao ni ya hali ya juu mno kuliko mapenzi ya kukipenda kitu kingine chochote kile. Thumma innahu yajibu ala al-abdi ba'da dhalik, baada ya kuwa tayari mtu ameshampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinachokuwa ni wajibu kwake yeye ni mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wasallam. Kwanza mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yawe juu ya kila kitu, na baada ya kuwa tayari umeshampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inatakiwa umpende Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, idh huwa arrahmatul muhda, kwa namna ambayo kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndiyo rehma na yeye ndiyo kiongozi, yeye ndio alotumilizwa kuja kutuongoa sisi kutoa katika giza na kutuingiza katika nuru. Alladhi tafaddala Allahu tabaraka wa taala biirsalihi linnas, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamfadhilisha kwa kumtuma kwa watu, liyukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa sababu hiyo basi, fa innahu la yadkhulu ahadu aljanna, kwa sababu hiyo hawezi kuingia yeyote yule kuingia janna, kuingia katika pepo, illa bitaatihi, isipokuwa kwa kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukaipata janna na ilhali wewe hujamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo basi tuseme kwamba ili uweze kuipata janna lazima kwanza umpende Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitaatihi. Vipi utampenda? Ni kwa wewe kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattibai hadihi wasairi ala nahjihi, kwa wewe kufuata ama kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kufuata mwongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mfumo unaotakiwa kufuata ufuate ule mfumo aliokuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdimu mahabbatihi man siwahu min alkhalqi, bali unatakiwa utangulize mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya viumbe vingine vyote. Wa fi hadha alhadithi sahih, na kwa kupitia hadithi hii ambayo ni sahihi kutoka kwa Anas, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas bin Malik radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala, kwamba amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yule ambaye atakayekuwa ana mambo haya matatu kwamba yanapatikana kwa mtu huyo, basi bila shaka kwamba mtu huyo atapata ile ladha halisi ya iman. Wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa kupitia mambo matatu haya ile ladha halisi ya iman. Ayakuna Allah wa rasula, kwamba awe Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwamba awe Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao wanapendeza mno kuliko viumbe wengine wote. Yani awe Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapendeza kwako wewe kuliko unavyopenda viumbe wengine. Wa ayuhibba almar'a, na ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, si kwamba amempenda tu kihivi hivi, la, bali amempenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwamba amempenda si kwa ajili labda ana kitu fulani anahitajia kutoka kwake, la, bali ni kwa sababu tu mapenzi yake haya amempenda ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakrah an yauda fil kufri, na achukie yeye kurejea kwenye ukafiri, baada an anqadhahu Allah, baada ya kuwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshamuongoa kutokana na huo moto au kutokana na huo ukafiri, kama yakraha an yuqdhafa fi nar, kama vile anavyochukia yeye kutupiwa motoni, kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza na akakupatia nuru ya iman, basi wewe natakiwa pia uchukie ukafiri kama vile unavyochukia wewe kutupwa motoni. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, bali pia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yu'minu ahadukum, hawezi kuamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min waladi, mpaka kwanza mimi niwe ninapendeza mno kwake yeye, min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na kuliko mzazi wake, wanasi ajma'in, na niwe napendeza kuliko watu wengi, kuliko watu wengine wote wale, au kuliko watu wote. Kwa hiyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa yatangulizwe juu ya watu wengine, hata kama akawa ni mtu wa karibu namna gani kwako wewe, sawa sawa awe mwanae, awe mzazi wako, au yoyote yule katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala unayempenda, basi mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiweka katika mizani, anatakiwa mapenzi ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe juu kuliko hao unawapenda. Ni yapi mapenzi ya kweli sasa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haqiqatu mahabbati rasuli sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni mtu kudai tu kwamba tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaneno tu? La. Idha arafna annahu yajibu an nuhibba rasula sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tayari tumetambua ya kwamba ni wajibu kwetu sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akthara min mahabbatina li anfusina, tena mapenzi yale ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe ni ya juu zaidi kuliko mapenzi ya kuzipenda nafsi zetu, wa ahlina, bali pia kuwapenda watu wetu, wa walidina, bali pia kuwapenda wazazi wetu, wa auladina, bali pia mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa yawe juu kuliko mapenzi ya kuwapenda watoto wetu. Bila shaka kwamba kila mmoja katika sisi ana mapenzi ya kumpenda mzazi, ana mapenzi ya kumpenda mtoto wake, ana mapenzi ya kumpenda mke wake, ana mapenzi ya kukipenda kile na kile, lakini mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa yawe juu zaidi ya kila kitu. Fa innahu yanbaghi an na'rif, inatakikana kwetu sisi tutambue ya kwamba maana hadhihi almahabba, maana ya mahaba haya au ya mapenzi haya, wa kaifa takunu, na namna gani yanatakiwa yawe mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa matariqu alladhi yahdi ilaiha, na ni njia ipi ambayo ndio njia sahihi ambayo inaweza ikatuongoza na ikatufikisha katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna tariqa mahabbatah, Hakika njia ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tatahaqaqu bittibaihi walihtidai bihadi, inahakikika na inakuwa ni kweli pale itakapodhihirika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukaongoka kwa kupitia mwongozo sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, walistinani bisunnatihi, bali pia kufuata mwenendo, kufuata na kuziiga na kuzifanyia kazi sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa taqdimi amri, na kulitanguliza jambo lake la Mtume sallallahu alaihi wasallam ala man siwa, kwa kuliko mwingine yeyote yule asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba kama tuna madai ya kudai kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anatakiwa tukae katika mazingira gani? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, kuambia hao waja wangu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni, basi mkinifuata basi ndipo atakapokuwa amekupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda na ni dalili ya kuonyesha kwamba tunampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kana aba'ukum, sema ewe Muhammad waambie, ikiwa hao baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, kadhalika ndugu zenu, wa azwajikum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalu niktaraftumuha, na mali mnazozipupia usiku na mchana mnazitafuta huku na kule, wa tijaratun takhshawna kasadaha, kadhalika biashara ambazo mnachelea kwamba kuharibika kwake zinakushughulisheni, wakati mwingine huenda hata zikamshughulisha mtu na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa masakinun tardawnaha, bali pia hata ile majumba ambayo mnaishi, mnayeridhia, mnayefurahia, mtu akakaa akajihisi kama vile ameshafika. Ahabba ilaikum, hivyo vyote vilivyotajwa hapo juu vikawa huenda mkaviona kwamba vinapendeza mno kwenu nyinyi, min Allahi wa rasulihi, kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabili, bali pia kupigania jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mmeviona hivyo ni bora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuliko kupigania jihadi kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaona hilo ndo bora zaidi nyinyi, basi fatarabbasu, subirini, hatta yati Allahu biamri, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta jambo lake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqina, lakini tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu ambao ni mafasik. Ndugu mtazamaji, faqad ja'ala Allahu tabaraka wa ta'ala, kwani amejalia Allah subhanahu wa ta'ala mizana mahabbati rasulillahi wa rasuli, mizani ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kipimo cha kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa ittiba'u rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliktidaa bihi, na kuongoka kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa ma turshidu ilayhi alayatani alkarimatani, hili ndilo ambalo limeongozwa na aya mbili ambazo tumeshazitaja pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, na aya ya pili aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema Allah azza wa jal, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Aya hii zimeonyesha, ama aya hizi mbili zimeonyesha juu ya uwajibu wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si kudai tu kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, bali ni kudhihirisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam qaulan wa amalan, sawa sawa iwe ni kivitendo, kadhalika sawa sawa iwe ni kimaneno. Ndugu mtazamaji, ni ipi nafasi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu? Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ghaniyun anil ittira, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni tajiri, wala hahitaji kwamba kusifiwa katika sifa ambazo zinaweza zikamtoa katika marhala ambayo yeye anastahiki. Wa hasbuhu fakhran anna Allah ikhtarahu liyakuna rahmatan lilalamin, inatosha tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteuliwa yeye na kuwekwa kwamba awe ni rahma kwa viumbe wote, Allah kamteua hivyo. Wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na kadhalika kuwekwa kwamba yeye awe ni daia, ni kiongozi wa kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na taa yenye kung'ara. Wa hadhihi almanzila, na manzila hii basi, wa in kanat ashrafu manzila yanaluha makhluqun, pamoja na kwamba ni manzila ambayo ni ya hali ya juu ambayo anaipata kiumbe, illa anna dhalika la yukhrijuhu min kaunihi basharan, lakini pamoja na yote hayo kwamba haiwezi manzila hii ikamtoa na eti kwamba yeye asiye kwamba ni bashar, kwamba ni kiumbe. Tajiri alayhi sunanul kauniya, ambaye zinapita kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam zile sunani za kiulimwengu, allati tajri ala albashari, ambazo zinazopita kwa walimwengu ama kwa viumbe wengine. Minal wilada, sawa sawa iwe ni kuzaliwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishi na wake zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda sokoni, na isije ikafikia kama walivyokuwa washirikina wa Kikuraish walifikia mpaka katika kumtwani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudai mali hadha rasuli yamshi fil yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ana nini mtume huu? Eti kwamba ni hoja wanatanguliza mbele ya wenzao kwa kuambia mtume gani huyu ambaye anayekula chakula anatembea sokoni. Huyu ni binadamu, ana sifa ambazo amezipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza yeye kateuliwa kuwa ni mbora wa umma huu, bali yeye ni kiongozi wa umma huu. Lakini pamoja na yote hayo, tunarudi pale pale tunasema bado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye ni bashar, wala huwezi ukamtoa katika ubinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi na wake zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaa kama vile ilivyo binadamu wengine wa hakadha. Tayib, pamoja na yote hayo, kwa hiyo tunarudi pale pale tunasema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye bila shaka ni mbora wa viumbe vyote, bali yeye ni Rasulullah ila nasi kafa, yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyote. Kwa kuwa yeye amepewa daraja hilo, haliwezi kumtoa yeye katika zile sunna za kibinadamu au ule mwenendo wa kibinadamu ambao Allah kaujalia kwa wanadamu wote sawa sawa, iwe ni kula, kunywa, kufa na mengineyo mengi ambayo yapo kwa binadamu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum, sema ewe Muhammad waambie, innama ana basharun mithlukum, hakika yangu mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeye ni kiumbe, yeye ni bashari, ni mwanadamu kama vile mlivyo nyinyi. Yuha ilayya, bali kitu ambacho kilichoko kwangu mimi ama tofauti iliyoko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yuha ilayya, ni kwamba mimi ninapewa wahi, yani Mtume anapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, annama ilahukum ilahun wahid, tambueni ya kwamba Mola wenu Allah azza wa jalla ni Allah mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, na yeyote yule basi anayetarajia kukutana na Mola wake mlezi, falyamal amalan saliha, yeye ni afanye amali zilizokuwa nzuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asije akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na yeyote. Wa innana natasaalu madha sanaqulu ba'da thanaa al-atira, sisi tunaweza tukaulizana kipi ambacho sisi tukaongeza ama tukasema baada ya zile thanaa, baada ya sifa ambazo ni nzuri na pana na kubwa kabisa, alladhi athna Allahu bihi alayhi, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia kwazo, kumsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam, min nahwi qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad una tabia ya hali ya juu mno. Tayari kawekwa katika daraja ambayo ni juu mno. Allah subhanahu wa ta'ala kamrufaisha katika daraja ambalo ni la juu na tabia ambayo ni ya juu. Wa qawluhu ta'ala, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika si vinginevyo amekuijilieni mtume min anfusikum, tena mtume mwenyewe ni katika nyinyi, katika nafsi zenu, bali min jinsikum, azizun alayhi, mtume huyo Ni mtukufu mno kwenu nyinyi na linamshughulisha mno kwenu nyinyi, ma'anittum, lile jambo ambalo linakutaabisheni, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuna jambo ambalo linataabisha umma wa Kiislamu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye linamuuma na linamtaabisha zaidi. Harisun alaikum, anapupia, yani anapupia mno kwenu nyinyi ili muweze kupata hidayah. Bilmu'minina raufur rahim, na yeye kwa waumini basi ni rauf na yeye ni rahim. Wa madha naqulu ba'da an nawaha Allah bismihi, na kipi ambacho sisi tunaweza tukaongeza mpaka eti tuvuke tumpe sifa ambazo si stahiki zake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilhali tayari Allah subhanahu wa ta'ala yeye kamrufaisha na kaunganisha jina lake likawa ni lenye kutajwa khamsa maratin, mara tano, kula yaumin, katika kila siku linatajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukiachilia mbali mtu mmoja mmoja, ukiachilia mbali kwamba mtu katika vikao vyake anamtaja mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika wito kwa nyinyi mnapoitwa katika swala mkawa linatajwa jina, yani katika adhana kwamba linatajwa jina, baada ya kutajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yani kushuhudia kwamba Allah ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, khamsa maratin, mara tano kwa siku linatajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullama rufi'a al-adhan, kila inaporufaishwa adhana, kila inapotolewa adhana. Wa madha sanaqul, na kipi ambacho tunaweza tukasema baada qauli llahi ta'ala, baada ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema warafa'na laka dhikrak, na tukaurufaisha tukaweka juu utajo wako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatun wa ahadithun kathira, bali kuna ayati nyingi, kuna ayati chungu nzima na ahadithi nyingi nyingi, tatahadathu an sumuwi manzilatihi sallallahu alaihi wasallam, ambazo zinazoongelea juu ya daraja la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa juu. Ndugu mtazamaji, inna mahabbata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajibu an takuna ala almanhaji sahih, yanatakikana yawe kwa kufuata mfumo sahihi, alladhi haddadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mfumo ambao ameuwekea mipaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitajannubil ifrati wat-tafrit, kwamba mtu anatakiwa anapomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima ajiepushe na kufanya ifrat, kuchupa mipaka katika kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad thabata fil hadithi sahih, kwani imethibiti katika hadithi ambayo ni sahihi, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msije mkanisifia mimi kama vile walivyochupa mipaka katika kumsifia manaswara, kumsifia Isa bin Maryam, mpaka wakafikia kumuita kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kumuita yeye ni Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchelea hilo lisije likafika kwa umma wake wakayafanya hayo, akatanguliza mapema kabisa kuwakataza wasije wakafanya vitendo kama hivyo. Fa innama ana abduhu, hakika si vinginevyo mimi ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu, semeni. Mtume anatufundisha faqulu, akasema kwamba semeni abdullahi wa rasuluhu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yuwaddihu laka ayuha almuslim, na jambo hili basi linakuwekea wazi ewe ndugu yangu katika imani, annahu la yasihu duauhu sallallahu alaihi wasallam, si sahihi wewe kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala direct, na yeye ndiye aliyemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshuduna, na watakapokuuliza hao waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie kwamba mimi niko karibu mno, ni aniombe yule mwenye kuniomba na mimi niko tayari kumjibu, lakini yeye anachotakiwa kwamba ni kufuata yale maamrisho na kuongoka na yale ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza hao waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu mno. Ujibu da'wata da'i, Najibu maombi ya yule mwenye kuomba, idha daani, pale anaponiomba, falyastajibu li waliyuminu bi. Yeye anachotakiwa ni kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoamrishwa na kuyaacha yale aliyokatazwa, kisha awe aongoke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kinachotakana kwetu sisi, hatutakiwi hata siku moja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala listighathatu bihi min duni la, wala tusije tukamtaka msaada Mtume sallallahu alaihi wasallam, istighatha, tukamwelekea kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala talabu shafaa minhu mubashara wa huwa mayitun, wala pia kutaka eti shafaa ama uombezi ama utetezi mubashara direct ukamlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mayitun, ilhali tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mayit. Wa innama nas'alu Allah ta'ala, bali kinachotakikana kwetu sisi ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuquna shafa'ata, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala yeye aturuzuku shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumuomba Allah aturuzuku kwamba tuweze siku ya Kiyama kupata shafaa, utetezi na uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayu ghuluwin, na ni ghuluu kubwa kiasi gani, min ay yualliqa almar'a amalahu, pale anapofungamanisha mja matarajio yake, warajaahu, yani matarajio yake akayafungamanisha bimakhluqin, akayafungamanisha na kiumbe, akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'uhu, akawa ni mwenye kumuomba, wayastaghithu, na akawa ni mwenye kumtaka msaada, wayaqidu alayhi al-amala min dunillah, na akawa anafungamanisha matarajio yake kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, wa kuelekewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunatakiwa haja zetu zote tuzielekeze kwa Mtume, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzielekeza kwa yeyote yule, awe malaika, awe mtume, awe yeyote yule katika watu ambao unaona kwamba ni wema, hili halifai, bali inatakiwa moja kwa moja haja zako uzielekeze kwa Allah azza wa jalla. Mpaka kufikia hapa, niwe ni mwenye kusema subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده.